Tunaweza kusoma, tunaweza kuenda mubya wapi, lakini kama Roho hayafundisha tunachoka bure. Tusome neno la Bwana. Injili ya Yesu Kristo kama Luka aliandika 11 mstari wa 13. Injili ya Yesu Kristo kama Luka alivyoandika 11 mstari wa 13. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kama nyinyi mulio wabaya munajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, si zaidi Baba yenu aliye katika mbingu atawapa wote ambao wanamwomba Roho Mtakatifu? Ni neno la Bwana. Waefeso sura 5 mstari wa 18. Waefeso sura 5:18 inasema, wala musilewe kwa muvinyo, ndani yake ni makelele, lakini mujazwe Roho Mutakatifu. Ni neno la Bwana. Kwa juma yote mzima, tulianza siku ya kwanza, tulikuwa na somo ambayo inasema ujazo wa Roho Mtakatifu, na tukasema Mungu anatulazimisha sisi sote, ni shurti ambayo inatolewa kwamba sisi sote tujazwe Roho Mtakatifu. Lakini nikasema kujazwa Roho Mtakatifu iko kungazi ya 7, haiko njo yenye tunapasha anzi yako. Kuko watu wiko wanatamani sana kujazwa Roho Mtakatifu, kumbe huku chini kumizizi viliharibikaka zamani. Njo tunashinda mumekanike, tunashinda tuko tunapigana, tuko tunabikazakaza, tunakaza tujazwe Roho Mtakatifu, kumbe shida haiko juu Roho Mtakatifu hafanyake kazi, kule chini vitu vilishaka haribika. Tukasema kuko hatua zenye mtu inabidi aheshimie kwanza kusudi afikie kiwango ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tukasema niende haraka sababu tunakuwa na mambo ya kusema. Hatua ya kwanza tukasema kusudi mtu ajazwe Roho Mtakatifu inabidi kwanza achomwe moyo, achomwe moyo. Ya pili, atubu kwa kweli, kutubu kwa kweli. Na hii tulikuta mu Matendo ya Mitume sura 2:37 hadi 40, wakati Petro alitoka nje akahubiri habari njema ya Kristo. Kya kwanza watu hawakujazwa Roho Mtakatifu, ase kya kwanza wakachomwa mioyo yao. Baada ya kuchomwa mioyo yao, abo njo wakauliza Petro na mitume wengine, tunaweza kufanya nini? Wakaambia wale watu waseme tubuni kisha mubatizwe na nyie mutapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakataza wainjilisti wenzangu, hapana kulazimisha mtu abatiziwe. Kama hayachomwa moyo, nyuma atatukoroga, atatuvuruga. Sababu gani? Anakuya tu batiziwa, nenda kule mumai, lakini yeye hayachomwa moyo, hayasikia ndani yake vyote vya majani vinateketea. Vyote vya majani vingeliteketea muyeye, yeye peke angelikuya tutafuta na tuambia tufanye nini, mbona moyo ilishachomewa. Lakini siye tunakaza mtu tunenda mubatiza, kisha nyuma ya siku mbili tunamkosa. Kila mwaka tunabatiza, wote wenye tunabatizaka wanaendaka wapi? Kila mwaka tunabatiza, kila mwaka hatukose watu wa kuokoka, hatukose watu wenye tunaenda ku Yordani kubabatiza. Nyuma ya kubabatiza Wanaenda wapi? Tuliwapeleka tu kule mumai, lakini hayakachomwa moyo, hayakatubu kwa kweli. Kule kwalikuwa sikuko vyalikuwa ndani vya mubaya, kuko zambi zenye alikuwa ndani, inabidi atubu, atengeneze, njo tumubatize. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya kuchomwa moyo, nyuma ya kutubu kwa kweli, kunafuata kuzaliwa mara ya pili, kunafuata kuwa mwana wa Mungu. Sitarudiria hivi vyote. Unakuwa rafiki wa Kristo, kisha unabatizwa kwa Roho Mtakatifu, hasa hasa unajazwa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu haiko hatua tu ya siku moya. Tulisema wakati Roho Mtakatifu anashuka juu yako mara ya kwanza, ile tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini ujazo, tunatakiwa kujazwa Roho siku baada ya siku. Jana ulijazwa, leo jazwa tena. Leo unajazwa, magharibi ujazwe tena. Magharibi unajazwa, kesho ujazwe tena. Kujazwa haiko vya siku moya, kujazwa ni vya kila siku. Lakini tukasema kuko sababu zinasababisha tunalazimisha kujazwa Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza tulisema ni ili tuweze kushinda dhambi na tamaa za mwili. Ya pili ni kusudi tupate nguvu ya kuweza kushuhudia Yesu Kristo. Na ya tatu tukasema kuongozwa katika mapenzi ya Mungu. Hii ndio shabaha ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mie na weye tunatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa jana niligusia kidogo juu ya mambo ambayo inasababisha leo nguvu za Roho Mtakatifu hazifanye kazi. Tulizigusia jana, tukasema zambi kwanza imepata mulango, zambi imepata nafasi mukanisa za mingi, mukanisa mbalimbali. Mtu akikuwa na pesa zambi zake hazitasemwa ako. Sababu gani? Yeye iko na pesa, zambi zake zinasamehewa na hayatubu juu iko na pesa, na inamaliza nguvu za Roho Mtakatifu. Tulisema ako jana, kuko batajiri wenye biko na mali, na mali yao inatumikia Mungu, na ile mali Mungu anapata ndani faida. Na nilikwambia hapana kufundisha watu kuna bambia kama watu kama hawatowe Mungu atasikia njala, atakufa na njala. Anasema Mzaburi ya 50 mstari wa 10 na kuendelea, anasema aseme nyama zote za mpori ni zangu, ndege zote za angani ni zangu. Nikasikia njala, sitakuya kulilia weye, sitakuya kuomba weye. Sie tunatoa kusudi njo Bwana atubariki, lakini hatutoe juu tutajirishe Bwana. Yeye ni tajiri juu ya matajiri wote. Sasa na ukakuwa na mali, ile mali yako unapenda uifanye sa vile antibale ya kukuzuia wasiseme kuzambi zako. Mie nilikuya kukwambia kama ukikufa unaenda kuzimu, hauna uzima wa milele. Mali yako napendi kuwe protection, bakwe banakuona muzambi vipite vile, tutakuhamakia kwa jina la Yesu. Tukasema jambo la pili ambalo linasababisha Roho Mtakatifu hafanye kazi, tunakamata vya Mungu kawaida. Ushakamata kuingia mkanisa ni kawaida, mbo ukuwe sa vile haukukua ni kawaida, na Mungu ukamtafutia mkawaida hautamupata, sababu Mungu yeye kwanza haiko wa kawaida. Tukasema sababu ya tatu ambayo inasababisha nguvu za Mungu au Roho Mtakatifu hatumike tena sana, huduma na karama zimetangulia wokovu. Tuko na watu majina ni za mingi, banamuita majina za heshima, oh shefu, banakuita leader, banakuita majina mbalimbali, lakini tunachunguza mwizi jina zote hauya okokaka.
Uko tuna majina. Niliuliza waimbaji, mukajua kama mwenye muko munaimba naye ni musherati, mungeitika kuendelea imba naye? Shida ni jua muyue. Munafanya repetition, vinakamata, vinakolea, vinakuwa bien. Enda fika dimanche, vinakwama. Vinakwama, vinakwama juu ya nini? Tuko na mtu mwenye alipokea karama ya uimbaji, lakini wokovu haiyafikaka. Anayua tu antone, anayua tu hubiri. Kuhubiri watu wanatetemeka, bisikushitule. Ile ni karama tofauti na wokovu. Tofauti na wokovu. Sasa Roho wa Bwana hatumike tena juu karama na huduma zimetangulia wokovu. Mtu iko na jina tano mukanisa, oni mtu fulani, lakini iko na babibi wawili. Iko na babibi wawili na basibiseme yako. Basibiseme yako, banyamanze bameze. Kisha tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze. Apitie wapi? Timbaka wengine bamizisie ninasikia kama yeye hayapiga kukamunyweso, aseme hayapiga muziki mzuri sana. Sasa yeye juu muziki ikoleye, inabidi aanze kunya kwanza vipande. Kisha mwile vipande Roho ashuke atujaze. Atapita wapi? Atapita wapi? Tuone ya leo. Leo nimependa tujifunze faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Kuko faida ambazo tunapata wakati tunajazwa Roho Mtakatifu. Nilisema nchi kuendelea kuharibika nayo inaweza kuwa mu mipango ya Mungu, sababu watu tumejifanya wa kuogopa Mungu senye vita inakuwa. Ijapokuwa Mungu anapenda tumuogope. Sasa kama tutaendelea muogopa juu vita imekuwa, manake vita isiishe juu tuendelee kumuogopa. Njo maana Mambo ya Siku ya Pili sura 7:14 inasema, ase ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu na kuziacha njia zao mbaya, ase nitashuka toka mbinguni na nitaponesha nchi yao. Ni kusema nchi hii haiyapona juu wenye wanaogopa Mungu washapotea, ujazo haiko tena. Mie na wewe tuogope tu Mungu, tutafute Mungu kwa bidii, tufanye mapenzi ya Mungu, tuone kana hii nchi haitapona. Nilikupa mfano, Ibrahimu anapokea wageni, wanamwambia tunaenda choma Sodomo na Gomora. Ibrahimu akaanza zungumuza na wamalaika na waambia, sasa mkakuta mo watu 50 wenye wanamuogopa Mungu, mtabalunguza tu na babaya. Mungu alitika akasema hapana, wabaya na wazuri hawatalungula pamoja. Ibrahimu akashuka. Sababu gani 50 walikuwa habiko Msodomo na Gomora? Akashuka ukakuta mo na 20, kamwambia sitachoma, kumbe na ile 20 habiko. Anashuka kukumi, alafu kakutana 10, vitakuwa namna gani? Aseme sitachoma, kumbe na ile 10 nayo haiko. Sasa tunapenda Mungu atufanyie nini tena? Atufanyie nini tena? Lakini kuko faida kwa mtu mwenye anajazwa Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza, ukijazwa Roho Mtakatifu, ukikuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu anakuwaziaka mema, kisha watu wanabadilisha mawazo. Faida ya kwanza, hapa kuko faida 6. Roho Mtakatifu atujalie twende pamoja. Faida ya kwanza, Mungu anakuwazia mema, kisha wanadamu wote wanabadilisha mawazo. Ukasoma Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema kwa maana ninajua mawazo ninayowawazia nyinyi. Anasema Bwana wa majeshi, aseni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa nyinyi tumaini kwa siku hizi za mwisho.
Ukasoma Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza hadi 7, Paulo pamoja na wenzake wanamaliza vuka bahari. Walikuwa na safari yenye ilikuwa na shida kubwa sana, lakini walipovuka ngambo kwa kisanga kilichoitwa Melita, aseme watu wa pale waliwapokea zaidi ya kawaida, aseme na wakakonga moto kwa sababu kulikuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Aseme Paulo wakati alikamata mzigo wa kuni akapenda autie mumoto, kumbe muzile kuni mulikuwa ndani nyoka. Mulikuwa munafichama nyoka, na moto ni picha ya Roho Mtakatifu. Ukakuwa na moto wa Roho Mtakatifu, nyoka zinaanzaka kimbia. Wakati alitupa mzigo wa kuni ndani ya moto, ase nyoka ikatoka. Nyoka ilipotoka, aseme ikamzunguruka mumukono yake. Watu wakaribu na mbali wakaanza sema, huyu mtu hata tumevuka hii bahari, lakini iko saa ni mchawi, iko saa huyu hana nguvu za Mungu. Aseme Paulo akakamata ile nyoka akaitupia mumoto juu asipate madhara. Asema akachunga sana. Kuko watu wa mingi wanachunga sana uanguke, kuko wenye wanachunga usiendelele yake. Asema akachunga waone kama Paulo atapata madhara, lakini walipoona anaendelea kwa amani na salama, wakabadilisha mawazo, wakasema hakika Paulo ana Mungu mzima. Ile ilitokana na nini? Paulo alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Watu wakasubiri avimbe, lakini wakabadilisha mawazo. Wakasema huyu ni Mungu, huyu haiko tena wa kawaida. Sababu gani? Ujazo wa Roho Mtakatifu iko ndani. Sanduku la Bwana liliporudi pale, tunafika Samueli ya pili sura 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Pale kunakuwa habari wakati sanduku la Bwana liliporudi kutoka kuinchi ya Wafilistini kuingia Israeli, aseme watu wakafurahi, mfalme Daudi akasherekea, akafurahi. Aseme wakati sanduku ya Bwana ilikuwa juu ya zile gari, aseme punda moya ikakwala, nyama yo moya ikakwala, aseme sanduku ya Bwana ikatafuta kuanguka. Aseme Uza akapenda isove, Mungu akamupiga akakufa. Uza akakufa pale pale. Mfalme Daudi alipoona ile, watu wengine walipofuata jambo hili wakasema hii sanduku tunapasha iweka kwa mfalme. Mfalme akaikatala, akasema hii sanduku yenye inamaliza kuua mtu saa hii, mie na niko naona niilete kwangu ifanye nini? Aseme tuipeleke kukamasikini moya kanaitwa Obedi Edomu, kale yako kakakufa hatutakuwa tumepoteza. Ushaona mipango ya watu, Mungu yeye anakuwazia mema. Wakati walipeleka ile sanduku ya agano munyumba ya Obedi Edomu, watu walikuwa wanawazia Obedi Edomu vinaishia pale, lakini wakapeleka habari kuambia mfalme, Mungu amebariki Obedi Edomu yeye na jamaa yake yote. Obedi Edomu akabarikiwa yeye na nyumba yake yote. Sababu gani? Waliwazia sanduku ya Bwana inakuya mumalizia maisha, kumbe maisha inakuya anza. Kuko watu wiko wanawazia utaishia pale, lakini hautaishia pale, njo maisha inaenda anza. Nasema faida ya kwanza, Mungu anakuwazia mema na watu wanabadilisha mawazo. Walikuwa na wazia Obedi Edomu lwake lunaishia pale, wakamwambia kama, wakaambia mfalme, kama hauangalie bie utashangala Obedi Edomu anakugombola kwa ufalme. Juu ya nini? Ukaona gisi Mungu iko anamubariki, wewe peke utashangala. Njo mfalme akaenda tosha sanduku kule akaileta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huko atafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, haupoteze wakati bure.
Kuko faida. Kaza mwendo, endelelea. Faida ya pili, mtu anayejazwa Roho Mtakatifu, Mungu anamupakalaka utukufu. Mungu anakupakala utukufu. Luka sura 4 mstari wa 18. Yesu yeye pekee anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili nihubiri wanyenyekevu habari njema, niweze kufungua wale waliofungwa na shetani na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mfano tunaikuta mu Esta, kitabu cha Esta sura 3:15 hadi 18. Wakati mfalme alifanya karamu, akapenda aoneshe mke wake kwa wageni. Wakati waliita Vashti, zile habari tunazijua bie. Wakati waliita Vashti, Vashti akatia kiburi, akasema na mie niko hapa na wanamke wenzangu asinisumbue. Ule bwana huku na muzarau ni juu uko naye, kuko huku nje wenye wanamuhitaji sana. Acha umuzarau, acha ufanye vyenye unapenda. Senye tu ataponyoka, anaikala kumikono ya mwengine, utabakia huko unalia na hautapata majibu. Huku nazoea mume wako, unamwambia se huko na huko bwana gani? Huko na nini? Ituru tunapenda luyenge, tunapenda ambiance. Tunapenda ambiance, kumbe nyuma ya ambiance ni ambulance. Nyuma ya raha kunaweza fuata na mauti. Inaweza fuata. Asa na mie niko huku na wanamke wenzangu asinisumbue. Mfalme akasema, wengine wakaambia mfalme, unjo mwanamke gani mwenye atakuzaraulisha mbele ya wanaume? Jitafutie mwingine. Kuko kiburi yengine, Mungu akikuonya unakatala sikia, anazidishaka ile kiburi kusudi atafutie mtoto wake nafasi. Mungu akishaona Esteri alishajazwa Roho Mtakatifu, itabidi Vashti apate kiburi kipande kiongezeke. Kumbe Mungu iko anasema niko natafutia wangu nafasi ya ikale hapa. Mfalme akapitisha tangazo akasema wabinti wote wakuye hapa, mfalme aone ni nani mwenye atachagua kusudi awe malikia. Wakati wadada walisikia vile, walienda tafuta hivi vitu vyenye vinaua dunia leo. Anatafuta ma makeup, anatia vitu kumidomo, iko samu alikunya damu ya mbuzi. Unaona anatia vingine huku nyuma, unajiuliza huyu dada ni namna gani? Mamigongo wazi, ulishavala vipasura kama na hii baridi hamuisiki yake. Biashara ya bei kali inafichiwaka. Ukaona dada iko anaacha vitu yake wazi, jua ni ya mweshere. Anakwambia mweshere mekashi. Basi uangalie na hizi manguo za sensa sensa, tano sensa wanazitilia megafone. Lakini za bei kali hakuna na megafone, wanaificha sababu gani? Ni ya thamani sana. Biashara ya bei kali inafichiwaka. Wakati wadada wengine wiko wanatafuta ma makeup, wiko wanatafuta ya kumidomo, Esta yeye iko anatafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Esta yeye iko anatafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati mfalme aliita mabinti, binti wa kwanza anapita, wakati mfalme anamuona anasema hii ni pepo ya kuzimu. Anaona wa pili anasema mari de nuit hii. Anaona ya tatu anasema huyu ni tate yake ya shetani. Wakati Esta alitokea, aseme Mungu alikuwa amemupakala utukufu. Kwanza kabila ya Esteri ilikuwa inazaraulika sana. Ilikuwa halali wasikia aseme ni Muyahudi. Lakini nini yenye inapitisha Estere? Alijazwa Roho Mtakatifu, Mungu akamupakala utukufu.
Kama Mungu hayaruhusu wakuone, hakuna mwanaweza kuona ako. Utavala uchi, utavala migongo wazi, utavala vya huku na vya huku, hakuna mwatakuona. Kuko mwenye unaweza wazia asha kuona, asha kukazia macho, unasema hapa nilishaua. Kumbe unawazia macho iko inakuona, kumbe iko anajiuliza watoto watapata maragi ya ye. Wewe unawazia iko na kuona, kumbe yeye iko anajiuliza mbwana watoto kesho watawafukuza ku masomo. Wewe unazia ulishaua. Kama Mungu hayaruhusu bakuone, hakuna mwenye atakuona. Ya muhimu, jazwa Roho Mtakatifu, Mungu akupakale utukufu, utapita na kwa upashe pita. Wakati Yoshua na Kalebu, nafikiri ni Hesabu 12, aseme Kalebu na Yoshua na wapelelezi wengine 10 wakaenda kupeleleza Kanana. Aseme wakakuta ni nchi ya maziwa na asali. Aseme wakakuta watu wakule ni bajea. Aseme abo bakajiona sawa mapanzi. Wakati walirudia wale 10 wakaambia Musa, aseme ile nchi ya tulijiona sawa mapanzi, manake hatuwezi kufika ndani. Yoshua na Kalebu wakakatala, wakasema hapana, ikiwa Mungu anatufurahia. Hii neno naipenda sana. Aseme wale watu wa Kanana hatupashe kuwaogopa, tunaweza kuingia mwile nchi ya maziwa na asali, lakini kama Mungu akitufurahia tutaingia ndani. Aseme wale wengine wakaamua, aseme wapige Yoshua na Kalebu mawe, aseme utukufu wa Bwana ikaonekana. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, utukufu wa Bwana itaonekana. Faida ya tatu, ukijazwa nguvu au ukijazwa Roho Mtakatifu, kukupitia weye watu wanapata wokovu ya kweli. Kukupitia mie na weye, watu kule nje wanapata wokovu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura 2:11 hadi 12 inasema, aseme ninawasihi kama wandugu na wasafiri katika dunia, aseme muwe na mwenendo mzuri katikati ya mataifa. Aseme juu kukatokea neno la kuwasingizia nyie, wakati wataona matendo makubwa ya Bwana, wamtukuze Bwana wa majeshi. Mfano tunaipata mu Danieli sura 6:1 hadi 28. Hizi ni habari za Danieli tunazijua mzuri sana. Aseme watu mbili wakapanga njama ya kusema Danieli wamchonganishe na mfalme. Kumbe hii kuchonganisha inatafuta leta wokovu kwa wengine. Wakatia njama, wakamtafuta waone ni njia gani wanaweza pitia ndani juu vyote viharibike. Ase wakatafuta wakakosa. Aseme lakini wakapata mukumutumikia Mungu. Hakuna kwengine watakutafutiaka kama haiko fasi kwenye unazoea. Ukakuwa Mkristo hawatakutafutia mubalevi. Ukakuwa Mkristo hawatakutafutia mubakahaba. Wakamtafutia mkumtumikia Mungu. Wakasema tuinue sanamu mfalme kwa siku 30 tukwe tunakuabudu weye na kusiabudiwe Mungu mwingine. Unasikia hii uchokozi? Wakati Danieli alipogundua kwamba maneno hii imetiwa sahihisho, wametia sinyatire, aseme akaingia mu maombi, sababu alijua hivi vyote vyenye vimepangwa nikijazwa Roho Mtakatifu mambo yote itakuwa sawa. Aseme alianza omba mara tatu, na madirisha na milango yote anafungula inakuwa wazi. Wakapelekea mfalme habari, wakamwambia unaona gisi wanakudharau, tunataka huyu mtu mwenye anakudharau atupwe ndani ya pango la simba. Tunajua zile habari, Danieli wakamkamata wakamutupa ndani ya pango la simba. Simba zilimukula hazikumukula?
Hazikumukula. Unani sababu gani? Sababu ya kwanza ambayo inasababisha Danieli anaingia mpango la simba lakini simba hazimukule inatokana na kizazi yake. Kizazi inatoka wapi? Yakobo wakati alikuwa anabariki watoto yake, alipofika kumtoto wa ine ambaye anaitwa Yuda, akamwambia weye Yuda, aseme weye ni mwana simba. Akaongezea aseme fimbo ya kifalme haitatokaka mu mikono yako. Na huyu njo mwenye anazala Danieli, njo mwenye Danieli anaenda tokea. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Danieli hata simba hazitamfanya kitu. Sababu gani? Yeye anatoka mkizazi cha simba. Wakati simba zilimuona zikasema hii ni simba yenzetu, hatutakiwe kumukula sababu baba yake alisemaka weye ni mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, karama yako ikiongozwa na Roho Mtakatifu, karama yako ikiwamo ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu kote kwenye unaenda anajiempozaka. Fuata hii inaitosha wapi? Danieli ni mtu mwenye anaishi maombi na mafungo, sinjo vile vile gisi wanamtupa mpango la simba, karama yake inajiempoze, simba hazitakula. Juu ya nini? Mwalifika mule ni wa mafungo na maombi. Simba hazitakula juu mwenye anafika mule hakulake, simba hazitakula. Yusufu atamu mutupe mugereza, wafungwa wote wataanza lota mandoto. Juu ya nini? Bwana ndoto alishaingia mule. Sababu gani? Karama yako ikitawaliwa na Bwana Mungu, kote kwenye unaenda na jiempozaka. Wafungwa hao peke wanaanza ambia Yusufu, na mie nimelota ndoto, na mie nimepata ndoto, nipatie tafsiri. Anawapatia tafsiri na mugereza. Haikutokea pale, haikuishia pale. Mfalme na akalota ndoto. Analota ndoto juu ya nini? Bwana ndoto iko mugereza. Inabidi Mungu ajiempoze. Wanatafuta wachawi na wafumu waweze kutafsiri ndoto, wanakosekana. Kwa sababu gani? Kuko mwenye Bwana anatafuta inua. Wakati Yusufu alifika alitafsiri ndoto, mfalme yeye peke akasema, tupate mtu tena wapi sawa na huyu ambaye Roho wa Bwana inakaa ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Karama yako tu iongozwe na Roho Mtakatifu. Kote kwe utafika itakuwa inajiempoze. Mungu ye peke anajiempoze. Simba leo hazitakula. Juu ya nini? Mwenye anafika humu hakulaki, anaishi maombi na mafungo. Wakati usiku ilienea, ase mfalme akakosa usingizi, akakosa amani. Kasema ngoya niende ona rafiki yangu Danieli. Aende amuone aye, na ye njo aliruhusu bamutupe mpango la simba. Wemwe unapenda bakutie moyo, haiko kila jipe moyo inatoka kumoyo. Yengine jipe moyo imetoka kwa Mungu. Mungu njo mwenye ameilazimisha. Kuko saa Mungu analazimisha kabitu. Bwana Yesu asifiwe. We unapenda wakupatie jipe moyo, saa yote wakukamate, oh, na weye kuwa sawa, na weye jipe moyo, na weye kuwa nguvu. Kumbe ule mwiko akwambia kuwa nguvu njo mwalibiharibisha. Na njo mwenyiko anasema kana koma, kisha na weye ulishajilembeka. Unapenda wakupe moyo. Yesu anapita Yeriko, anaona kipofu Bartimayo. Yesu senyiko anapita, aseme Bartimayo akauliza, hii fujo niko nasikia inatokea wapi? Akamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita hapa. Akapaza sauti, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Eske hitaji ya kipofu ni kupata rehema? Sie tunatangulizaka mahitaji, lakini kipofu anayua Bwana akikusamehe zambi zako na mahitaji anayajiria.
Wakati watu walisikia kipofu, ase wakamwambia acha kuleta fujo kwa mwalimu, nyamanza, unasumbua mwalimu. Ase kumbe Yesu alikuwa amesikia. Ambie mwenzako Yesu yeye alisikia. Akasema aseme mwende mukamulete. Sasa ninajiuliza hapa jambo, jua nini Yesu yeye peke asiende mujikamatia? Yesu anapendaka ile ile kinywa yenye ilikushimangaka njo kinywa yenye tangaze ukubwa. Mungu anapendaka ile ile kinywa yenye ilisemaka hautawezaka, njo ikwambie tena utaweza. Dada yangu, wewe jipe moyo, tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Ule mwiko akwambia hautaolewaka, chunga senye unafanya mariage. Yeye njo atakuya iko naimba, iko imba kukiti ya kwanza. Ule mwiko akwambia hautazalaka, mwambie muda ingali. Kuko saa Mungu anapendaka watu waseme, wakusema aseme, kisha Mungu yeye akuye sema kumwisho. Njo vile kukipofu tangu kuzaliwa vilikuwaka. Watu wakaanza sema huyu jo azaliwe kipofu, vilikuwa namna gani? Wazazi yake walifanya zambi au vilikuwaka? Kumbe Yesu anachunga bamalize sema. Wakati walimaliza sema, yeye akasema kumwisho. Yesu akamwambia mwende mumulete. Sasa mbona tulishaambia Bartimayo aache kuletea mwalimu fujo? Tunatafuta enda mwambia aye. Tunatenda mwambia msauti gani? Njoo wakamwambia seme jipe moyo, inuka, anakuita. Tuulizane, tuulizane, tuulizane. Hii jipe moyo ni juu anamupenda. Kuko yengine faida, ukijazwa Roho Mtakatifu, Mungu analazimishaka na mwenye hakupendake anakuheshimia. Na mwenye hakupendake anakuwa oblige kukuheshimia. Ndio maana neno la Bwana linasema Mezali 16 mstari wa 7, aseme njia za mtu zikipendeza Bwana anamkutanishaka hata na adui zake. Twende kwa Hamani. Hamani ashapanga leo ndatundika Bayahudi wote, manake kesho na wa kwanza mwendanzi yako ni Mordekai. Manake Mordekai alishalaga kwake kunyumba kote, ashalaga ashasema mie kesho lwangu lunaisha. Lakini kumbe Mordekai kuko kenye alifanyaka juu ya mfalme, alimuponeshaka watu wawili wenye walitafutaka kumuua, lakini mfalme akapokea barua, hakufanyaka kitu. Mema yenye unafanyaka Mungu hawezi sahau. Hata watu wasahau, mie ninaweza sahau, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kukusahau. Ile ile siku Hamani kwa anasema kesho ninaua Mordekai. Aseme ile siku Mungu akakosesha mfalme amani, usingizi ikakosa, akaita waimbaji wamwimbie vikashindikana, akaita watu wa kumuombea wamuombee vikashindikana, akasema muniletee vitabu nijisomee. Wakati anatafuta vitabu kuenda soma, anaanguka kujina ya Mordekai. Anasema kumbe naibu falme kama sai siku yake yako, kama sai nilishaka kufa, huyu nilimfanyiziaka nini? Anaenda chunguza, hakuna kiendisha mfanyizi. Mfalme na akasema kesho ndaheshimisha Mordekai. Mordekai mwake uone kuko saa mawazo yetu na ya maadui zetu zinatafutaka kuwa sawa, kumbe Mungu yeye anawaza tofauti. Mordekai kwenye iku iko anasema lwangu kesho lunaisha. Hamani naye kwa iku iko anasema kesho Mordekai vinaisha. Mfalme yeye iko asema kesho ninaheshimisha Mordekai. Vulienda kucha asubuhi na mapema, Mwimbaji anasema hata giza limekuwa, nyota zimepotea, kuko siku itapambazuka. Sema kuko siku itapambazuka. Weye huku nalia, weye huku unakwazika. Majengo yenye iko hapa, jitowe Mungu hasau wake, kuko siku kutapambazuka. Inafika asubuhi, Mordekai kwenye iko sieka alikuwaka muluyenge yaye, sie kama alikuwaka munjia za namna gani, iko anasema lwangu lunaenea. Hapa vyanke vyangu vinaishia pale. Mfalme akasema munione pale nje mkiwanja kuko ako nani? Wakamwambia mwenye iko pale mkiwanja ni Hamani. Hamani, usome Esther sura 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Njoko hii habari iko. Aseme Hamani njoo iko hapa nje. Akamwambia muite akuye hapa. Wakati Hamani anafika, basi mfalme akamuuliza afanyiziwe nini? Mtu yule mwenye mfalme anapenda kumuheshimia. Muyeye akasema hakuna mwingine, huyu tu ni mie. Kuko wenye wanawaziaka abo tu njo wanapasha inuliwa. Ukakuwa na pesa usizarau mwingine, ule naye kesho anaweza barikiwa. Hamani akaanza tatalika, kasema mfalme mwenye unapenda kuheshimia inabidi umtafutie vazi ya kifalme. Ile kanzu yenye mfalme anazoea vala njo yenye umutafutie. Ya pili umutie kupunda ya kifalme, na ya tatu kukue mutu mwenye atenda nyuma iko anamwimbia. Chunga niseme hii neno, ukakuwa na roho mubaya, ukakuwa na roho mubaya, kuko watu wa roho mubaya. Ukajenga nyumba, anasema hii nyumba ilipengama. Yeye senya alienda Dubai, inakuwaka ni Dubai, weye ukapaenda seme basi Dubai ya leo ishakuwa sai rompwe birere hapa. Kuko watu wenye habaitikaki. Akapata jaribu, anaita ni magumu, ase alijaribiwa. Wewe ukajaribiwa, anaita ase ni pigo. Ase Mungu iko anamupiga, acha Mungu amupige kwanza. Sasa sikia, ukakuwa na roho mubaya, ukakosa upendo ya kweli, usiende mchumba ya maombi. Unaju ya nini? Vyenye unaombaka Mungu se anashusha majibu, anajibiaka ule mwe haupendake. Senya anashusha majibu, anajibia ule mwe haupendake. Mfalme akaambia Hamani, umemaliza au? Akamwambia nimemaliza. Aseme enda uite Mordekai, njoo mwenyewe uvifanyie na kusipunguke hata kitu kimoya. Sasa tukamate hii picha. We munakatala kujazwa Roho Mtakatifu, kamata hii picha. Huyu Hamani anatafuta enda ita Mordekai aye. Mordekai tu kwe iko alishituka iko amwambia pita huku, roho inapiga po. Nasema basi lwangu lwangu lunaishia hapa. Anashituka wanamubeba munyumba ya kifalme. Manake leo wanatani uya munyumba ya kifalme. Mwambia vala hii kanzu ya kifalme. Manake leo wataua mtu na maheshima. Unakuko heshima zengine unafika ndani weye peke unajiuliza unakosa ni nini. We peke unaanza sema huyu ni mie au haiko mie. Mordekai yeye hayaelewa. Wanamwambia panda kupunda ya kifalme. Sasa swali hii yenye nina kuuliza, kati ya mfalme pamoja na Hamani, nani njo anataenda iko aimbia Mordekai? Eske mfalme anataacha kiti ya enzi aende iko anaimbia Mordekai? Ni huyu huyu tu mwenye alikatalaka, huyu mwalipanga mabaya, njo mwenye Mungu analazimisha heshima. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu analazimisha namwe hakupendake, anakupenda. Anaanza kwambia, wenju ulikuwa hauyu wake, tulikuwa tunakuombeaka. Wenju ulikuwa hauyu wake, tulikuwa tunakuendeana kumilima. Kumbe Mungu alishalazimisha heshima. Bandugu yake ya Yusufu si wanamuzisha. Wanasema aka na hizi ndoto zake kaende kamukoshi katakufia hata kule viishie kule. Aseme Yusufu wakati alikuwa waziri mkubwa katika nchi ya Misri, aseme njaa imekuwa mdunia yote mzima, mwenye anasimamia chakula ni nani? Ni Yusufu. Wakati walikuwa biko wanazunguruka, asese walifika kwa Yusufu, ase ndugu zake wakamusujudia. Wanamusujudia juu ni ndugu, juu wanamupenda. Mungu alishalazimisha heshima. Mungu ashajiimpose. Yefta wanamufukuza, namwambia weye haupashe kuwa munyumba moya na watoto wa munyumba, weye toka. Sababu alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba. Wakati wanamufukuza, kuko wengine wanafukuziwaka, Mungu anafuatana nabo. Unamufukuza, unamukatala. Kule kwa unamufukuza, kumbe Mungu naye anaenda naye. Wanamufukuza, ase Mungu akaandaa vita. Kuko ingine vita nilikwambia Mungu anaitayarisha juu watu yake wapate nafasi. Aseme vita ikaandaliwa ya Waamoni na Waisraeli. Aseme Waisraeli wakakumbuka, wakasema mwenye anatuwezeaka hizi vita ni Yefta. Inabidi twende tumutafute. Sikia gisi wanakuya. Aseme tunakusii Yefta, ujikaze, utuhurumie, utusaidie, tutakufanya kichwa chetu, si wazee wa Gileadi, usahau vya zamani. Kuko vyengine haviwezi saulikana. Kwanza chunga ni kulave cerveau. Kusamehe haiko kusahau. Kusamehe ni kubakia na kumbukumbu zenye hazina kisasi. Ngoja nikuulize, mtu analoga mtoto wako anakufa, utasahau kama ulizalaka? Niambie siku gani utasahau? Kusamehe ni kubakia na kumbukumbu lakini ze hazina kisasi. Unamuona lakini hautamfanya kitu juu ulishaka samehe, lakini aseme utasahau. Jambo la pili, baada ya kusamehe, mie na weye tukue mbali. Usinisogelee tena. Sababu gani? Yesu naye alipomaliza fufuka hakurudilia be balimutundika, alirudilia wanafunzi be balikuwa pamoja. We ile kujipeleka peleka njoo itakugusa. Mungu ye peke anasema nawapenda wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. We unatashindia Mungu upendo. Unatashindia Mungu upendo. Ye peke anasema nina wapenda wanaonipenda. Kisha weye unatamshindia upendo. Yesu yeye alikuwa anayua watanitundika nyuma ya siku tatu ndafa nini? Weye ukakufa utafufuka nyuma ya siku ngapi? Nyuma ya siku ngapi unafufuka? Unakufa na tunakusahau. Kuko vyengine ukuwe na akili. Vyengine ukuwe na akili, na Mungu hapendi tukue wapumbafu. Ukishaona mutu hana roho mtakatifu, ukamfanya ndugu yako, ukamfanya rafiki yako, ataua wa kwanza, auwe wa pili, auwe wa tatu, utaendelea mumakilio. Tukisha kusameana, wewe enda hivi na mie niende hivi. Tukisha kusameana, kwenye ulikwaliaka unapasawaka. Hey, nye mufanye muzaha. Kwanza mie ningali kijana. Uniambie mui miaka nikufe.
Mbinguni kuko wazee 24. Ulisikia mo kiana? Muko amo kiana? Mbingu ni ya wazee 20. Una maana ya ile neno? Nisikie mpendwa, maana ya ile neno haimaanishi mbinguni kutenda tu wazee, lakini mbinguni ni kuingia watu wenye wamemaliza kazi. Sasa mie siyaimaliza. Siyaimaliza. Njoni naanza. Faida yengine na tumalizie pale sababu muda inapita. Ukijazwa Roho Mtakatifu, macho yako inakuwaka wazi, macho ya adui inafungana. Macho yako Mungu anaifanyia wazi, kisha macho ya adui inafungana. Ukasoma Isaya 54:17 inasema ase kila silaha itakayoinuka juu yako haitafaulu, haitafanikiwa, sababu hii njo urithi ya watumishi ya Mungu. Ukasoma Wafalme ya Pili sura 6 mstari wa 16, aseme Washamu wakapanga njama kwenda kugombana na Israeli. Mkubwa wa Washamu akawauliza, ni yaye mbona habari zetu tunakuwa tungali huku lakini zilishatoka nje? Nani njo mwenye anabebaka hii maneno hivi? Sikia gisi wanamushibia, wanamwambia aseme weye hauna habari. Kule Israeli kuko ako mtumishi wa Mungu mwenye anajazwa Roho Mtakatifu. Tunakuwa hatuyamaliza sema vitu, yeye alishaviona, yeye ashavijua. Manake na hivi gisi tuko tunapanga hapa alishavijua. Kasema basi tutafanya nini? Twende tupigane, weye iko suku adui wa maendeleo. Batu be wanasema kweli hababapendake. Ukakuwa mtumishi unahamakia zambi, unabeba lukubwa. Lakini omwe tubebe lukubwa, Mungu atatupigania. Basi wakaenda pigana. Wakati walienda, aseme Elisha alikuwa mnyumba pamoja na mtumishi wake Gehazi. Aseme Gehazi senya alitoka nje, se aliona Washami wanafika, akaambia Elisha, ole wetu maraba, leo tunakufa. Lwetu leo lunaishia hapa. Elisha sikia neno anamwambia, ase usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale wenye uko unaona. Mumateso usiwazie Mungu alishakusahau. Mwenye iko pamoja na we ni mkubwa kushindia ile krize yenye uko ndani, kushindia ile bupangai yenye uko ndani, kushindia ile maki yenye uko ndani. Aliye pamoja nasi ni mkubwa. Aseme Elisha akaombea mtumishi wake, aseme apate kuona, afunguliwe macho. Ase Gehazi senya alifunguliwa macho, akaona nyuma ya Bashamu, akaona jeshi kubwa linazunguruka, akaona farasi, magari za moto zinawazunguka pande zote. Ase ule mtumishi akanyamanza kimya. Muyeye akasema hapa tunaweza jilali. Tukapenda tunaweza enda lala juu venye viko pamoja na sie ni wa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ase wakati walikaribia, Elisha akaomba Mungu awapofushe macho. Na nimekwambia faida yenye tuko hako, Mungu anakufungulaka macho, kisha macho ya adui inabakia inafungana. Wakati waliomba akasema uwapofushe macho, ase macho yao ikapofushwa. Walipofika kwa Elisha wakamuuliza, ase tunatafuta mtu jinake Elisha, tuoneshe Elisha, tuko tunatafuta hapa mtu majinake Elisha, tunatamuonesha. Venjo unakuku nasema vitu, kumbe mwenye uku navielezea njo mwenye navyo. Biko wanatafuta Elisha na biko wanauliza Elisha. Naye akabambia se mukuye niwaoneshe kwenye Elisha iko. Kumbe mwenye anababeba njo mwenye balikuya tafuta. Wakati wanafika kwa mfalme wa Samaria, Mfalme wa Samaria akaambia Elisha, niruhusu niwapige, niwaue, niwamalize. Elisha akamwambia, Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa hana roho ya kisasi. Akaambia mfalme aseme wapatie chakula, wakule, wakunywe, washibe na waende kwao. Wakati wanafunguliwa macho wanakuta ule ule mwe walikuwa nauliza habari na njo mwe walikuwa natafuta. Sababu gani hapo walifungiwa macho? Walienda tafuta mtu mwenye alishakajazwa Roho Mtakatifu. Tumalizie pale, muda inatuacha na vingine tutavimalizia kanyuma. Haiko ya kwanza na ya mwisho kuonana. Mungu akitujalia tutaonanaka tena. Lakini chunga nikuulize jambo moja. Ikiwa neno la Bwana limekusaidia, simama tupate kuomba Mungu. Simama, simama. Hizi faida utazipata kama uliheshimia zile hatua, kama ulishaka chomwa moyo, kama ulishaka tubu kwa kweli, kama ulishaka zaliwa mara ya pili, kama zile zote unaziheshimia, utaona hizi faida, utaziona. Simama wapate kutuombea Mungu. Haleluya. Karibu baba mchungaji, tuweka kwa maombi.
Tunataka kuomba Mungu. Neno la Bwana linasema kwamba ikiwa Bwana yuko kwa upande wetu, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Elisha akaambia Gehazi kwamba wanaokuwa upande wetu ni wengi kuliko wanaokuja kutushambulia. Na neno letu la leo ni kwamba hawa ambao Mungu anatendea makuu, awe Mordekai, awe Esther, awe Elisha na Gehazi, ni watu walijazwa Roho, walikuwa na Mungu, walikuwa upande wa Mungu, Mungu akawapigania. Na swali ni lile, wewe vipi? Mungu atusaidie sana. Tutakwenda kuomba Mungu kama vile tumetoka kusikia. Mpendwa, fanya hatua. Mungu yeye yuko na mlango wazi kwa kila mtu anayetaka kuokoka, anayetaka kusamehewa, anayetaka kuishi katika mkono wa Mungu. Mpendwa, Mungu ni maisha. Maisha yako, namna unavyoishi. Mungu atusaidie na Mungu atende kazi rohoni mwetu. Siku ya leo iwe siku yako basi. Si uamue kwamba mara hiyo hivi vinaisha hapa. Kwa maana Mungu ana siku yake kwako na kwangu. Na ile siku ikipitisha, huenda leo ni siku yako. Tutaomba Mungu. Mtakatifu Mungu wetu uliye juu, unaona huyu mpendwa ambaye ameingia hapa leo na amesikia neno lako kwamba tunahitaji tusikie neno, tuchomwe, tutubu na kukiri dhambi zetu, tupate kukuamini na kutembea katika uwepo wako, ujazi wa Roho, na wewe utaonekana maishani mwetu. Mpendwa huyu ambaye amesimama, amesikia neno lako, kuna jambo limemugusa, kuna jambo amelisikia, na leo amesimama ili Mungu aombe rehema upande wako. E Yesu umrehemu, e Yesu umtakase, e Yesu umuoshe. We ndiwe sasa unayekwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu kutenda kazi katika maisha yake. Leo iwe leo, leo iwe uamuzi na kusema na mimi Ninachukua msalaba wangu, ninamfuata Yesu na kushika neno lake. Roho wake awe ndiye anayeniongoza. Baba, uwe ndiwe unatenda kazi maishani mwake. Maisha yake unayajua. Unajua jinsi gani labda naishi katika ulevi, labda katika dhambi fulani. Unajua moyo wa kila mmoja wetu. E Yesu, huyu ambaye amesimama, umutakase, umusamehe, umrehemu. Kwa maana tumesikia kwamba lazima kuchomwa na kutubu na kuacha. Na leo iwe siku ya huyu mpendwa kuacha, iwe kutubu kwa kweli na kuacha na kukufuata, ili Roho wako atende kazi maishani mwake. Mungu, umutakase, umuoshe, umubariki, umujaze Roho wako katika jina la Yesu. Amen.